Trip, Webuye West constituency, Bungoma County. Actually, what you are seeing here, this black color, wacha nisonge karibu. Yeah, this black color. Hii ni airstrip kutoka hapa. Kuna ile preparation mnasikia imevuma sana ama Bungoma kwa vyombo vya habari ya Madaraka Day. Sasa these are some of the projects that need to be finished before that day, so that when the president comes he will land here. Alafu ndiye aende kule Bungoma. So ni wale ambao mnatufuatilia kwa ambao tuko mashinani, hii ndio ile just part of it anaendelea. This is the runway, yeah, the runway. Wanaendelea na wamefanya vitu kadhaa hapa hivi, wamefanya halfway lakini inaendelea. Na ukienda huku kuna preparation inaendelea, ndio naona some trucks zinaendelea kutengeneza the caterpillar. Caterpillar zinaendelea vizuri sana. Sasa wale ambao mnatufuatilia, please, Okhwa Lupao niko mashinani kuhakikishia kwamba ninawaletea kila kitu yenye inaendelea mtaani hapa. Inaendelea polepole, wanaendelea kutengeneza na ni kubwa hii uwanja ya ndege, sababu ndege mingi zitatua hapa. Pia watakuwa wametusaidia hii region, especially Western region, particularly in Bungoma County and its environ. Ukienda sasa, ukitaka kwenda Nairobi utapanda tu hapa na unaenda. Preparation inaendelea tu, vijana, wanaume kwa wanawake wanachapa kazi kuhakikisha kwamba hii siku inafika kama mambo imekuwa walala hapa ama mambo sambamba. Wale wajui ndio hii size ni kubwa. Matulo Airstrip iko Matulo Ward, Webuye West, Bungoma County. Preparation inaendelea vizuri sana. Kuna competition kama hapa, kuna competition ya mbio za safari zile magari ya langalanga, lakini kumbe ni wako preparation. Wanaendelea vizuri sana. Wanaendelea vizuri sana. Hizo ni sauti za magari. Elisambo bari abere muloma khumuli habari chenu, lakini basi mwaria. Hii ni wale wanaume wanafanya kazi, lakini mimi nawaambianga mwanaume ni kujituma.
Kujituma.
Wamejituma vizuri hata kama wamefuruta nyuso, lakini maisha ndio hiyo. Kenya unajua imetufikisha hapa. Hawa ni watu wetu. Na mambo iko sambamba. Naona hata wafanyabiashara kuna wale wameleta ndizi. Yaani hii kitu inasaidia watu wengi. Hata yule ataleta pusa hivi karibu. Hata mwenye anauza ndizi anauza. Preparation inaendelea vizuri sana. Walikuwa tuko tu mashinani, kuna vijana ambao wamefurahi kwa sababu wamepata kazi. Wenyewe wanasema wana hustle. Lakini nataka watoe maoni bwana, mnaonaje? Yeah. Labda majina alafu ambie watu wetu wa Bungoma.
Kwa majina naitwa Michael Wekesa.
Sauti.
Kwa majina naitwa Michael Wekesa. Natoka Webuye. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nimeshukuru rais wetu ametuletea hapa hivi maendeleo uwanja wa ndege. Angalia sisi ndio hawa vijana tunapambana, tuna hustle. Kaa angekuwa rais sisi hatungepata kitu. Angalia sasa tunapata sabuni. Tunapata kwa pesa ya kuenda kujivinjari.
Jenga. Sasa tunaendelea kumshukuru rais, aendelee kuwa na hiyo roho.
Yes.
Asante.
Sasa nyinyi mnaonaje hii uwanja ya ndege vile wameweka hapa? Kuna maendeleo italeta hapa ama
Italeta maendeleo wakaaji wa hapa.
kama gani?
Hata tuseme hatukuwa tunaona vitu zingine, mambo na stima. Stima lazima watafikisha kwa manyumba zetu. Hatutakaa kwa giza, tutakuwa tumeondoa mambo na ukora, maana watu watakuwa kwa light. Ni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Alafu swali la mwisho, wewe unaambiaje vijana wenzako wale ambao wajitumi kufanya kazi, wanataka vya bure?
Yeah. Vijana hapana, vijana nawaelimisha kwamba msitake vitu za bure. Pia wewe toka kijana, tafuta pesa yako, maana pesa yako hata pia Mungu akiona ukitoka itakusaidia mahali. Usipotoka kwa hii dunia saa hii, hii uchumi ya Ruto hii, manze, ukiendelea na mambo na ukora manze utawawa. Yeah.
Asante sana. Pia naona kuna mwenzako hapa pia anataka kuongea kitu. Asalimie watu.
Yeah.
Pia mimi waje niongee.
Salimia watu ndugu. Salimia ndugu, labda majina tu.
Asante sana Mr. Boas, nimeona ako hapa. Huyu ni kijana Omboko hapa kutoka tu hapa mashinani. Ni kijana mwenye ako na bidii sana. Naona hao kinanga ndugu zangu hapa tuko na pia mwenye hata asikii ni kiziwi tena aongei, lakini ona wamemwachiri kazi.
Tumemwandika huyu
Sisi tunashukuru watu kama hao, watu wakifanya hivyo hata nao maendeleo pia wanapata, sababu tunaona kazi yenye inaendelea hapa. Watu wengine tulikuwa hatujaiona hata hizi matinga zenye zinang'oa hizi lami nini nini hatujaiona, lakini sasa hii ona tunaona. Sasa sisi tunashukuru serikali yetu kuu imefanya maendeleo mzuri kwa hii uwanja. Ni asante sababu Uhuru tunaona ya kwamba Ruto amefanya kazi. Tunasema ni asante, asanteni sana ukaweza kutuongeza kazi isiishe, ikiisha pia tutaendelea kuumia. Mjaribu hata kazi ingine sipatikane, vijana hatuna kazi, vijana tumekuwa hapa wengi, kazi tunaona kazi ni kidogo, lakini tunaomba Ruto atusaidie, vijana hatuna kazi, ama rais atusaidie tupate kazi, vijana hatuna kazi. Tukipewa kazi hata wizi itapunguka, tutaona mambo ikipatilika kwa kila wakati, tutaona tena kazi zikipatikana, vijana hatutakaa idle, tutakuwa na bidii ya kufanya kazi. Tunasema ni asante sana rais kwa kutuletea maendeleo hii kwa hii uwanja. Ni asante sana, asante sana. Mimi ni mkaaji wa hii area, mimi ni mkaaji wa kiwanja ndege hapa, lakini tunaona kwamba hii security wakituletea security hapa tena, hii uwanja hii itakuwa na ile ukora ambayo ilikuwa.
Saulo Wekesa, mkaaji wa hapa kiwanja Matulo Friends, huko upande wa barabara. Mimi nashukuru rais wetu kutuletea hii kazi ya kiwanja ndege kupanua. Saa hii tuko na maendeleo hapa, tumeona iko na maendeleo. Na juzi tulikuwa na Kenneth Lusaka gavana wetu na Steve Songo pia tulimuona hapa akatutembelea, tukafurahi sana. Saa hizi vijana wenye wako hapa wanafanya kazi, hawakai idle. Asante sana.
Labda kijana, pia kijana, naona kijana yuko chonjo. Ambie vijana wenzako wafanye aje bwana.
Kwa majina naitwa John Wanjala, mwanafunzi wa Malava Boys High School.
Yes.
Kwangu nahimiza tu vijana wajitume. Kwa saizi hakuna mambo ya bure na hakuna kitu yenye unaweza pata kwa bure saizi. Lazima tu utoke kwa nyumba kwanza ili uweze kupata hicho kidogo chako kinaweza kukusaidia pahali kuliko kukaa nyumbani. Utapatwa na temptations mingi, maybe wizi, maybe mambo mengine ya kusingiziwa. Sasa himizo langu kwa vijana ni kuwa watu wajitume, na kazi iko tu hapa mingi, watu ndo wanaogopa kazi, lakini kazi iko. Mi nashukuru sana MCA wetu Steve Songo, namshukuru sana na MP wetu Dan Wanyama, hata na gavana wetu Kenneth Lusaka, nashukuru sana, asante.
Asante.
Ari nono kanya ye space hiyo yawe. Haya. Elambia, tuambie majina ni nani? Tuko live.
Kwa majina naitwa Violet Naliaka. Mimi ni mkaaji wa Matulo kiwanja ndege. Mimi napongeza rais wetu vile ameleta kazi kiwanja. Hata mimi kama biashara wa mama ndizi nimefaidika sana.
Inaendelea vizuri sana.